Wewe ndo uko na
Unabeba kifuli yako, unapiga juu ya yake.
Unapiga juu yake. Juu mwenye ulipe hiyo nyumba ukamu. Na hivyo ndo ile happen ya best yangu. Kumbe usiku wa saa 10 shetani ni nani? Shetani ni nani? Mwenye ulipa nyumba alikamu.
Anagonga, anagongewa, ama anagonga.
Anagonga, anagonga, anagonga na anagonga.
Eh, eh. Eh. Anagonga tena, anasikia mlango ikigonga.
Ikigonga.
Yeye alikuwa anagonga mlango inagongo. Na mwenye anagonga mlango kumbe pia anagongewa huko ndani.
Eh. Balaa. Eh, balaa. Hiyo ni balaa.
Yeah, welcome back Chokora Wasafi Podcast. Siku mingi sana bana jo, tujakuwa tukifanya hii kitu up and downs, hapa kule nini nini. No, pia chini ya maji tumekuwa tukijipanga ndo tulete big and better zaidi.
Yeah, man.
Ama, aha.
Vitu zina mock zaidi. Unacheki 2025, it's our year, it's your year. Tuko pamoja sana kwa hii shughuli. Kwa majina ni Julie Thiosh aka Chokora Msafi. Msanii chini ya maji hivi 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 hivi. Bro yangu.
Aha. Aya, I'm blessed. So, yeah, pardon. Yani na feel tu niko blessed yani kwa hapa saa hii imekuwa almost a year since we did our last podcast na since tumeweza kupata hiyo opportunity ya ku come back together. Yani na feel poa sana. Sorry sijasema my name. Kwa majina naitwa Slim Bro. I'm an artist, a member of the 24K movement. Yeah, hiyo lazima ni emphasize. Yeah, group kubwa sana. Yeah. This is the Chokora Wasafi podcast.
Podcast.
Dexter Mungai hapa na mambo mengi, tulia tu. Tulia tu, kupima the waters. We are back, we are back, we are back.
Bana. Bana jo. Si kuna vitu zimekuwa zikihappen. Mabeste wangu kama juzi bana jo, unasikia for long. Kuna vitu zimekuwa zikihappen mtaani na tujakuwa tukizi address. Juu hatukuwa kwa hii podcast. No, we are back. Lakini kama sahii tunaongelea latest yenye ile happen jana.
Aha.
Ni question tu kwenyu. Upate kuna beste yangu tu mmoja amepoteza funguo wakiwa shughuli, wametoka tu nje wameenda mahali, wamepoteza funguo wakiwa shughuli. Akirudi kwake wamerudi very late around 11 hapo. Kupoteza ignition, kurudi home amezitafuta, akapigia ule beste yake dem kumuuliza ni aje, funguo zangu ziko. Akamwonyesha hata mimi funguo zako sijafanya nini, sijaziona. Lakini juu unaishi karibu, si ukuje ucrash kwangu. Ukuje ufanye nini? Kuje ucrash. Si ukuje ucrash kwangu, alafu kesho asubuhi wewe utajisort.
Halo. Eh. Aha.
Dem ni best yake.
Dem ni best yake. Kabisa dem ni best yake.
Okay.
Wanaishi area moja.
Ana care.
Wanaishi area moja.
Aha.
Lakini walikuwa place wakiwa wengi, wako ati hao wawili, walikuwa mayutu mantu mahali hivi. So katika hiyo harakati boy akaona yenyewe ni easiest way na akaenda akapewa tu kiti na akalala.
Kiti.
Like kiti kulingana na vile aliniambia, mimi siwezi bishana.
Analala kwa kiti. Alikudanganya kwa mzee. Mzee hakulala kwa kiti. Mzee hakudozi kwa kiti.
Oh, ai, kwa unadai alidoze wapi eh?
Uongo. Hakudozi kwa kiti. Kwa kiti.
Sasa aliambiwa wewe kuja ulale kwangu juu
Wewe unajuaje ya kulala kwake?
Hakuna. Kwa kiti.
Huyo anamjaji huko.
Nakushoaje? Si mwacha niendelee na story ni yangu. Haya, pigeni basi story.
Mzee alikuingiza.
Ama alikuwa anajitetea nini? Eh.
Alinyimwa, alafu akaanza kukwambia lala kwa kiti. Hiyo ni kunyimwa, alafu tupe story.
Ah, hebu tupe version yako ndio tusikie venye iko.
Mwanaume akinyimwa anasema kalala kwa kiti.
Tusijaji.
Atakuja na story ingine akwambie, sijui nini nini.
Eh. Oh, anajifanya ameplay humble pie. Ah, yaani alikuwa tu mzuri, hakuwa anataka maneno mingi.
Ati yeye ni mzuri, hatakangi mambo mingi. Kumbe ulinyimwa.
Sasa ule dem anakuwaga single na hakuna mtu huyo jali hajaiona huyo dem na mtu.
Eh.
Sasa si aka accept akaenda na akadozi. Mungu ni nani?
Unafaa ujue dem hawezi kuita kwake kwanza hivyo hivyo. Ati dem akuita tu kwake, ati come kwangu leo ulale.
We best yako na ni dem.
Eh, ala.
We.
Eh.
Siku ya mwisho uliitwa na dem kwake.
Eh. Maajabu. Mimi ndio lazima ni make hizo ma movement hivi, unaona?
Unasema wewe lala kwa dem.
Usiende.
Eh, risky move.
Risky move. Unadhani
Huwezi lala kwa dem, Dexter.
Siwezi. Siwezi.
Risky move.
Cheki nakushoaje? Mimi nakuadvise usikose kulala kwa dem, lakini ukilala kwa dem make sure uko na padlock yako. Wewe ndo uko na
Unabeba kifuli yako. Unapiga juu ya yake.
Unapiga juu yake. Juu mwenye ulipe hiyo nyumba ukam. Na hivyo ndo ile happen ya best yangu. Kumbe usiku wa saa 10 shetani ni nani? Shetani ni nani? Mwenye ulipa nyumba alikam.
Anagonga, anagongewa, ama anagonga.
Anagonga, anagonga, anagonga na anagonga.
Anagonga tena, anasikia mlango ikigonga.
Ikigonga.
Yeye alikuwa anagonga mlango inagongo. Na mwenye anagonga mlango kumbe pia anagongewa huku ndani.
Balaa. Balaa. Hiyo ni balaa. Hiyo ni balaa.
Sasa alipatikana kwa kiti. Mzee alikuchocha.
Best yangu fungua mlango.
Huo mwanaume.
Ganda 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 si kwake.
Nasi kwake. Na unafungua mlango.
Si yako.
Sasa we una wasiwasi, si una maneno na huyu mtu. We si ulikuwa there like a friend.
Ulipoteza key. Wewe hata una rada.
Na dem, we una rada, ulipoteza key, wewe umekuja kusaidia mahali pa kulala.
Wewe ulipoteza key. You are innocent.
Na
Oh, oh.
dem yeye alikushona kwa kako single. Unajua muona na mtu juu endai kwake. Ni mnapatana gatuna na huko eh? Umeshika. Kwa hivyo ule dem ule boy alikuwa ko innocent. Yeye hajui anything. Kufungua mlango kwanza mwenye nyumba anashinda huyu nani?
Akupanguzwa.
Wa wo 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 wo. Ai. Kidogo hivi. Hutke jamaa hutke. Ameenda amehepa.
Yeye alikuwa na show, tupe story.
Ameenda amekama amechukua mabeste wake. Mabeste wake wamekama. Kumbe huyu jamaa kumbe venye aliachwa na ule mdem akumpatia peace. Dem pia yeye leta kwa mix. Ganda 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 ganda. Dem pigwa jamaa rudi. Amekuja kusaidia beste yake. Vunja madirisha za nyumba, sijui fanya nini, leta shida. Majirani kuona hivyo, wajui huyu jamaa mwenye huyu. Wanajua huyu mwenye anapigana huko ndani ya nyumba ndio mwenye keja. Majirani ita makarao.
Hajui kikundi.
Oh.
Wajui kikundi. Kwanza hao wenye wanavunja milango za watu wenye kusaidia mahali pa kulala kuja hapa. Kwanza inasikia wewe una interfere na marriage yenye.
Kwani hiyo ni hatia?
Na nini?
Nini?
Hiyo ni hatia kwa sheria ni?
Nini?
Hata mimi sijui. Tubutombieni.
Hiyo sijaisikia.
Hakuna, sasa unasikia hakunanga kitu ngori kama kupatikana ati uko kwa nyumba ya mtu married.
Hiyo ni hatia gani? Mimi naambia kwa sheria. Wachana sheria za mtaani.
Kisheria hiyo chances za kubakishwa na ikwe hakuna kesi kubwa ni very high. Unaona?
Unaweza chajiwa kwa koti na hiyo story? Hiyo ndo swali yangu.
Ati ulimadwa kwa wenyewe.
Ah, si ulimadwa, ulipatikana kwa wenyewe.
Si unaweza chajiwa. Si wewe ndio unaweza kuwa cause ya hiyo divorce. Sa
Wacha. Wewe na ulikuwa unasoma law, ulikuwa unasomea shule gani law wewe?
Na alikuwa lawyer, alikuwa lawyer.
si jo. Hapana, sina kwambia, unajua huwa mwenye tuseme wakitengana hiyo marriage, huo mwenye amecause hiyo divorce, anaweza claim wewe
Lawyer mwitu. Kuna marriage gani hapo? Huyo chali angejua aje? Yeye alialikwa adoz kama kawaida. Kwa hivyo huyu dem mwenye kumuita ndo alikuwa na makosa. Alikuwa anafaa inform mwenye nyumba tuko na mge.
Mgeni. As in, mi ile scenario nasema ni ile yenye u jamaa tu amepatikana na ameganda, si unaona?
Ah, mwenye nyumba ni mgeni yupi kwa?
But sasa kuna venye ime happen, this couple wame separate. Huu mwanaume anaweza enda claim ati huyu jamaa ndio aliharibu marriage yao, unaona? Na ikamcost kwa sababu si unaona hiyo kutengana, si kuna dua alilipa huyu bibi yake ndio aachane.
Sasa unachajiwa na nini hapo?
Kuna dua analipa alimony.
Oya, unachajiwa na nini?
Ai.
Charge ni gani?
Si umeinterfere kwa marriage
Charge ni gani? Charge sheet inaandikwa nini? Interference with marriage.
interference of marriage.
Wewe wacha hiyo, huyu msee alisomea. Kama ulikuwa lecturer wa huyu, nashukuru sana ali drop out.
Bro, inafaa
Tuchanueni, tuchanueni. Cheki, acha tu move on.
ni venye
Oya, oya, umeshinda.
Wewe wacha eh.
Umeshinda.
si ati sitaki kushinda, sitaki kushinda. Nasema ni venye mtai kuiangalia ni kama huyu jamaa atapata hakuna hasara atainka after hii maneno yote, unaona? But saa kulingana na history yako, na lias na kwa sababu si mambo na kugongewa.
Wewe nika ushaigongewa na unataka kunini?
Sisemi hivyo, si ati ni kugongewa, ni juu udem alikuwa na offer tu place ya close maybe innocently, unaona? Na ndio amepatikana na huyu hazi ya huyu the said lady. Sasa ndio ameganda, unaona?
We.
We nikuulize.
Wacheni tuachie mafans hiyo shughuli.
Acha nikuulize.
Wacheni tuachie mafans hiyo shughuli.
Ingekuwa ni wewe, tuseme ni wewe ungefanya nini?
Eh. Mimi silalai kwa madem.
Eh. Anauliza tu, tuseme ni wewe, sema ni kwako. Umepata msee kwako.
Si nimekishow. Mimi niki Oh, mimi nipate mse kwangu.
Wewe upate msee kwako utadu. Eh, sasa hivyo kwa kiti.
Oh, sio mimi nimepatikana. Mimi nimekushow kupatikana naendaga na kifuli yangu.
Wewe pata sasa msee kwako. Yeye akubeba kifuli basi.
Hautafanyaje?
Unajuaje hivyo ndo nagojeanga?
Chance ya freedom.
Cheki, cheki. Niko na kastori kengine bado round 2. Mafans mtuambie, hebu tuambieni Kenya mna think na mtuambie the right thing na the right thing to do. Juu tujui kama yenyewe sheria imekubali mtu kuganda juu hiyo maneno ama kushikwa. Eh? Haya, kuna bado kuna dem. Ameenda kwa mjamaa. Kama kawaida tu, si unajua dem hawezi kuja dozi kwa jamaa na jamaa mwachirie tu rahisi tu ati siku ingine amuke aende.
Ni kweli.
Ameenda kwa mjamaa. Kitu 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 kitu. We. Mjamaa alikuwa kama Mayolo.
Katara madu, unajua kuna mayolo.
Oh, akwa Mayolo. Mjamaa alikuwa Katara Maduba.
Huko patagi mademio si mayolo.
Oh, ako Mayolo. Basi alikuwa Katara wa Dubai, alikuwa Katara wa Dubai.
Huko hakunaga madem, huko hawezi toana,
Alikuwa tu huko.
huko hawezi toana chini.
Alikuwa
Kwa hivyo kutu alikuwa nao unalia ni
Alikuwa ugaibuni.
wa mjamaa sasa sijui kama ni experience ya kwanza ama ni nini.
Alikuwa ugaibuni.
Ilifika mahali mpaka sasa tumia dildo.
ai.
Tumia nini? Fanya nini? Ai, haribu msichana wenye. Msichana wenyewe ameharibika mpaka amebleed, msichana amejaa ngori.
Kwani Charlie ndo alikuja hadi na dildo?
Si dildo iko kwa chali.
Ai.
What the fuck?
Eh, hizi ni vipindi gani mna act huku nje akia nani?
What the oh, shit man. Eh bana. Ai. Na huko nje watu wanafanya wana disaster.
Mimi nakushow zile maneno mimi husikia kila leo.
Eh.
We.
Eh.
Chunga. Chunga.
Unasikia sasa dem akaona hapana hii haifai. Huyu mjamaa venye amenidu, hajanidu poa, amenidu excess, haifai hivyo. Haifai. Lazima revenge.
Ah?
Ai.
Revenge nini? Kiaje sasa naende anaduiwa? Kwani anataka kufanya nini?
Mademu wa ghetto. Dem ni mahuru ameenda amekuta boy fulani. Ameshaniaje? Mimi mpaka na bleed.
Ai.
Kenya nimefanyiwa. Wale vijana ni akina nani? Saa 8 ya usiku, saa 8 ya usiku vijana bishia kijana. Kijana makosa alifanya ni kufungua nini?
Mlango.
Jo aliitwa. Fungua ni mimi na ule ule dem. Wa!
Akajua dema anataka amerudi round 2.
Ah, amerudia tena dildo round 2.
Alisikia poa
Alisikia poa, alisikia poa.
Alisikia fiti.
Wa! Sura zile zilikuwa ziko pale.
kidogo hivi.
My friend.
Eh, sura za kina Kagwani.
Nini?
Guy.
Eh, na kina nani?
Dume jegeza.
Eh,
Sasa watu wamekasirika.
na Kang'ethe.
Patana na kibari.
Eh.
Ganda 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 kwake. Kwake ganda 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 ganda. Maboy wakaona huyu tutamada. Kidogo wameondoke. Maboi tena kupatana asubuhi wakaona ai, ule kijana ni kama watu kufanya poa. Usiku alirudi round 2.
Ai, kumganda.
Ngware. Gonda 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 gonda. Sasa sijui kijana maisha yake sasa mali iko. Sijui kama sikuweza kufuatilia after kama kwa mahali mahututi.
Lakini kwani
But stories zinanishow aligharamikia ule dem, kampeleka hosi, akashughulikiwa.
Ngoja. Dem alikuwa amekubali kufanya.
Hiyo sasa sijui juu mimi nashindwa hata mimi niliuliza hiyo swali. Huyo dem juu si kuvurutwa alivurutwa hivi akajikuta kwa hiyo chali kuliendaje?
Mwambia kama tena mademu wa ghetto.
Hapana, hapana, tufai tuseme hivyo kwa sababu unajua tuseme maneno ya consent.
Kulikuwa na consent kitu ya kwanza.
Unafoelewe, yeye ni binadamu. Yeye alikuwa anajua tu anaenda kwa fun. Hakuwa anajua msee ni predator.
Sexual predator.
Unaona?
Eh.
The sexual
Ni animal.
Sexual predator.
He's an animal.
Unaitagwa hivyo.
Unacheki?
Eh.
Sasa alikuwa ameenda innocent. Si ni kama tu unaweza una dem umbao umtake. Sasa ile unataka kwenda ku
Unajua niko na story yako fulani wewe.
sasa ile cheki, acha nimalize hii.
Wewe
Hebu imagine.
we
Hebu imagine umeenda wewe ndio unajua wewe udem utammaliza, utaenda kuiua.
niko unajua hii mambo sana.
Kidogo kidogo venye mko na yeye, he. Oi, vitu anakufanyia.
Yeye ndo sheito.
Boy. Baka ni watu unaomba tu usaidie. Ni venye haukuwa, yani wewe ulikuwa unadhani wewe ndio Rambo. Umekuta wa. Oh, boy, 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 guy.
Kumbe kuna marambo.
Ai bwana. Ni kunoma.
Lakini hiyo ni noma hiyo. Hiyo
So naulizaje? Juu to assume tukiangalia possibilities inaweza kuwa yenyewe ukweli. Juu dem akuvurutwa alijikuta huko. Alijipeleka huko. Makosa yao chali ilikuwa gani?
makosa yake alinini?
Hapana, tu unaweza kuwa tu jamani, yani mtu alikuwa na hizo desires za kufanya vitu kama hizo, una get? Like unajua kuna venye hata
Huyu ni ule jamaa wa Qatar. Tulia. Huyu ni ule jamaa wa Qatar.
Si ni wale Qatar Dubai.
Huyo kwanza anaona ngwati huyo. Huyo jamaa hizo vitu anafanya, hizo si poa.
si kwa sababu like kuna vitu like hawezi tu fanya tu.
Walai. Hizo si normal.
Like hawezi tu fanya tu. Lazima tu kuna hiyo desire, kuna venye ama ushaifanya te. Unaona? Sasa hiyo ni mara ya pili, unaona?
Si ni ukweli?
Like this ama
Ti mara ya pili.
Ama ni mara kadhaa.
hata sio, ama ni mara kadhaa, ni venye ilikuwa recorded.
Ako na experience.
Lakini mi sijui kuna watu wanakuaga hivyo, kuna mademo wanapenda bado hivyo.
Ingawaje
Sasa labda udema kuna mademo wanapenda hivyo.
hapana, kuna kuumizwa hivyo.
Kwani mgeni hii Nairobi, kuna mademo wanapenda hivyo tu.
Kuna dem anataka kuingizwa kila kitu.
Kuna mademo wanapenda hivyo, si uongo. Lakini sijaipata nao.
Si ati niko mgeni Nairobi, lakini wewe, kuna vitu zingine.
Na ulijuaje?
Sinajua tu.
Na kuna ma scientist hii area.
Hii Nairobi hakuna kitu mpya na hakuna kitu jaifanyika. Hata kitambo kulikuwa na madildo. Hizi zilikuwa za mbao ni.
Za mbao,
Si tumeona mapicha
si hata zimetupwa tunaona mtu alichongea dildo ya mbao hapo.
si kitu mpya.
Ala, sasa mzee anajimasa kana mbao.
Cheki. Wacha sasa hivi uko na Samantha sijui na nani.
Ah, shit. Hiyo ni wacha tu.
Sasa kuna story nilipatana nayo pale Twitter.
Aha.
Jamaa fulani kuwa kumeandikwa Mboch.
Aha.
Huyu Mboch analia ni keki ni kienyeji, lakini Mboch haelewi lugha, haelewi Kiswahili ama
So,
Si janje.
Kizungu. Yeye anajua lugha ya Moshadha.
yeah. Aha.
Chali amebambika. Chali sasa anaenda kwa kila usiku lazima aende azime stima kwa mtaani. Azime stima angalie kama milango zimefungwa, unaelewa?
Achukue security.
Security.
Achukue security. Sasa auenda kwa room ya mdemu. Anaongelesha mdemu, anaona mdemu haelewi. Sasa inabidi atumie sign language, anafanyia mdemu hivi. Mdemu haelewi bado. Lakini kijana ni nani? Kumbe utembea na nini? Na condom. Kijana si alitoa condom akaonyesha huyo mdemu, mdemu kumbe alismile yake yote.
Ah, oh, hiyo ndio alirada haraka.
Sasa hivyo ilibidi ameelewa. Ye ni nani? Twende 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 twende. Na mkumbuke huyu ni nani, huyu ni mbocho wao, sawa? Haya. Siku 5 wamefanya.
Na hiyo condom. Ama condom ilikuwa tu signs and symptoms.
Hiyo si ni kuonyesha nini? Hii ndo nataka.
Oh, azina tusibanje sana.
Hii ndo nadai. Umenibamba. Dem akakubali. Siku 5 twende kila siku. Usiku nikienda kufunga gate. Lazima nifunge gate ingine pia wapi?
Lazima amalize shughuli pande zote.
Wafunga mpaka mlango za kiroho.
Pande zote. Sasa kuna hii siku fulani jamaa ameenda. Unasikia before aingie, akaona mjamaa anatoka kwa room ya ule mbochi. Na kwao wako majamaa wangapi?
Wawili.
Wawili.
Yeye na nani? Yeye na
Huyo jamaa.
Yeah,
budake.
Guy!
budake. Ala? Oh, kumbe sio mkulima peke yake. Kumbe
Oh, yake zima stima.
Kuna mwenye uwasha.
Aliona kwa in a distance. Aliona kuna mwanaume ametoka.
Ametoka pia kupiga shughuli.
Huyo amevaa trouser.
Na si kawaida.
Na kwa wanaume ni wangapi?
Ni wawili tu.
Yeye na nani?
Lakini ni fani ni kwani hakujiuliza kwa nini anapewa haraka hivi ama kwa anaweza kuwa anategwa.
Budake.
Sasa anaweza kuwa anaweza shika boli ya mzae, ambio ni yako.
Wanaume
Hii ni yako, hii ni yako.
Sasa wewe unaweza do nini? Hiyo ndio nilikuwa na wewe unaweza do nini uone budako ndo ule. Umekuwa ukipiga shughuli huko.
Ah!
Wa.
Hiyo ni noma.
Hiyo si ni dhambi.
Utadu nini?
Hiyo ni dhambi nene. Dhambi nene.
Utaendelea kupiga shughuli?
Hawezi, hata huwezi ambia, hata huwezi guy. Guy.
Utaendelea kupiga shughuli?
Nini?
Ami uzuri sina buda.
Hiyo appointment.
Anauliza tu.
Uzuri mimi sina buda.
Mimi na buda hiyo appointment na kazi.
Asante Mwenyezi Mungu.
Na tena namkuta the next morning mabari moto moto mbili.
Nani? Mbochi.
Uone ba.
Bare ni za nini?
Unataka niingie wapi?
Bare ni za nini?
Si anajaribu kunicheza na
Na budako. Sema tu, sema.
Anataka kutupoto.
Kweli, kweli.
Kanairo ni ngori. Mimi naambia Kanairo ni ngori.
Sasa pia mimi hii wiki bado tu kuna story fulani tu kumtaani ile happen. Na imetu affect videdri videdri dedri sana. Kwa Sisimbulu hapo kwa CCTV. Kumeonekana mjama fulani akipita. Na hakupita ati mara kadhaa. Lakini si yeye peke yake juu ni watu ni wengi wapita njia. Alafu pia kuonekana mse mwingine amepita akagoteana na huyu mwenye wa kwanza.
Mgani mwenye alipita wa kwanza?
Si mwenye alipita wa kwanza, mwenye wa recognize. Kwa watoto walipita, ule wa recognize. Akagoteana na ule mwenye aliiba nini? Kuliibiwa motorbike. Lakini sasa huyu mwenye aligotewa au kugoteana, huyu mwenye alipita si yeye aliiba motorbike. Kuna mwingine tofauti.
Na hawamjui.
Na wamjui.
Mwenye aliiba wamjui.
Mwenye aliiba wamjui. Lakini aligoteana na huyu mwenye alipita.
Na wanamjua.
Na wanamjua. Sasa huyu mwenye wanamjua wakassume ni ameiba. Hiyo ilikuwa ni haki?
Hiyo si haki, hiyo si nini tu.
Lakini unajua Kenya kuna hii methali inasema ati ukitembea na nini?
Moshera na mokodo.
Kodoka Unaona?
Take.
Kuna venye ukigoteana na Osama, utasimu unajua ala kumbe mko na uradi na Osama. Na hiyo bakisha na unaona? Kuna venye anaweza bakisha tu asio unasikia tu amefanya tu mahali kitu ilipuke. Na ati mmeonekana shikilia. Ati mnagoteana naye.
Kwa hivyo watu gote Sakaja ngumi mbwakse wote ni
Tena usikia amefanya kitu ya ufala mahali. Si mnakuwa linked na yeye.
Unafuata sheria bana. Ufai unachukua kitu ya kwanza, usichukue sheria mkononi.
Ni sawa, but kile tu natry kusema ni
Sasa juu wewe si ni wa Kayole.
unaweza salimia msee vi innocent.
Wewe si ni wa huku.
Mimi
Unajuana na wasee wengi.
Nakuulizaje Breezy? Senke yako imeibiwa. Kwa CCTV inaonyesha mwenye ameiba na mwenye alisalimiana na mwenye ameiba. Unafaa kutafuta nani?
Unatafuta huyu mwenye unajua. Enda na station.
Si unatafuta mwenye
Lakini mwenye unajua ndo si aliiba, lakini unamjua.
Si unaongea na umu akulink na huyu mwenye haujui sasa.
Kwa hivyo hiyo ndo connection.
Akwambie ni nani.
Sijua najuana.
Inaweza kuwa Pia inaweza kuwa yeye ni mwizi anahusika ama hahusiki, anajuana na mwenye aliiba.
Aligoteanaje?
Yeye anamjua tu.
Lakini lazima ashikwe.
Ndo atueleze link yake na
Na huyu mwenye
Walikuwa wanasalimiana kana nani?
na huyu mwizi. Hiyo tu ndo kitu unafaa unafanya.
Saubani kwa mimi simjui, mimi tu nilimgotea ile ya kawaida kuonana.
So kuna huyo sasa
Unagoteaje mtu kuonana?
I see. Wes, kuna ile vitu ukiwa hata kwa road tu.
Watu naambia tu msee, lakini sio unamuula ukiambiwa ueleze huyu msee ni nani, utaelezea ni nani?
Ile fiti. Ina depend na salamu, unajua wewe ndio umehug msee hujui.
Unajua si lazima ujue mtu na jina. Lakini kuna somewhere mna meeting.
Unamuonaga,
Kuna reason ya kwa nini mnasalimiananga.
Huwezi shindwa kuelezea huyu msee ni nani.
Yaani nasema Kaya na try kuuliza ni unaweza kuko mahali tu unatembea tu on yourself, eh?
Huwezi salimia tu kila mtu.
Na ni mchana mchana hivi na wasee wanapita pita hivi. Hautagotea msee yote ati mjua mjuani.
Zi.
Ile tu innocently.
Si basi ugoteage kila mtu.
Kwani mama ni.
Mi sio
Si unagotea si we si hadi wase wa nduthi tu upitana ile hata hujaiona msee but akona nduthi iko like
Mi si
Kuna connection, ni wase wa nduthi.
Unaona?
Hiyo si unaona wako field moja.
Ni wase wa nduthi.
Na hata mkiwa mnatembea mnakula shida.
Sasa watu wanatembea shida.
Ati mnakula shida. Si mnakula shida ile viti pia nyinyi mnaenda hivyo. Viti.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa siku kumalizia story ndo wacha kujaji vibaya, unajaji ufala.
Kwenda.
Mse ujaji.
Tunajifanya ni kati ati watu wanamkaga 5 wakienda tao kutoka kutembea kutoka tuseme Dandora mpaka tao. Juu si tunaishi Disa, unaona? Watu wanatembea kutoka D mpaka tao.
Ati situation.
Uko tu sawa. Alafu
Mabeste zangu mafiatu.
Au sio wakipatana tuseme kuna watu wanatoka 5, kuna watu wanatoka 4. So unaona mkipatana ule msee mmezoeana, ulimuona leo, ulimuona jana.
Au utamgotea. Sasa unaona kuna link, tunapatananga hapa.
Wewe utaweza kuelezea huo ni nani. Lakini sasa wewe
Amjuani.
Lakini tunapatananga hapa.
Mnapatanaga kila asubuhi.
Kuna link, kwa lazima mjuane.
Mnatembea pamoja.
So wacha nikumalizie story.
Unafanya unaargue kitu ya ufala man.
Wacha nikumalize story.
Fuck you eh.
Kwendeni.
Wacha nikumalize story, Slim. So after mwenye Senke alijua, hakujua mwizi, lakini alijua mwenye amesalimiana na mwizi, alitake action, akatafuta jeshi yake ya wanaume kadhaa. Hao wanaume kadhaa wakaenda wakatafuta huyu mwenye wanajua, but si uchunguzi walifanya, wakampiga, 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 dakika ya mwisho akakufa. Si ati walimuuliza mahali motorbike iko, kwa nini ulikuwa unasalimiana na mtu alituiba motorbike, as in wakuget motorbike. Ilikuwa haki?
Sasa si hapo anaanza anashikwa, anaanza for murder kwa sababu hapo hakuna haki juu sasa alikuwa anampiga ndio nini ifanyike? Unaona? I make sense, ndio nini ifanyike, ajulikane ni mbaya, alikuwa anataka nduthi yake, so unaona hata haja solve hiyo problem already, unaona? So anafaa tu anashikwa pia yeye ana kuanswerable kwa sababu amefanya kitu foolish, unaona? Mi kwa kulingana na opinion yangu.
Hapo na agree na wewe kabisa.
Saa aha, alafu kwa in the same same week imekuwa crazy.
Kabisa. Yep.
Nimeona baba alikuwa ameenda hii maneno ya EU. Si mmecheki?
Huyu msee amekuwa akichezewa tu game kutoka kitambo.
Mi siwezi kudanganya, mi nilikuwa na sikuwa namvotia kitambo, but recently nilimvotia, but
Election ya mwisho
hiyo past election mi nilifeel ndo alikuwa the most suitable person, but
Ulivotia baba.
Si wote tulikuwa timu baba kusema ukweli.
But kulingana na venye tu aliplay politics, sioni kama ilikuwa to his favor, na hiyo ndio maana maybe alianguka pale nini.
Huyu msee shida yake ni tamaa, ako na tamaa.
Siwezi mjudge hivyo kwa sababu unajua siwezi mjudge hivyo juu sijui nikakuwa in his shoes naweza behave aje, unajua.
Angecheza chini.
Si, that's why na try ku avoid hiyo kumwekea hiyo judgment.
Hapana.
Wacha Mungu ajudge, unaona? Yeah? Kuna reason kwa nini Mungu amesema asikue hiyo chairman. Siwezi sema ati niko happy ama niko sad, unaona?
Nakuuliza aje?
Umebita around the bush.
Kulingana na mtu alikuwa anabishana na yeye. Uko sure baba angetoboa?
Nani baba?
Chances zilikuwa slim, but sasa nani alizidim zote?
Baba kitu ya kwanza alishikana na Ruto.
Ndio una get?
Mr. Wadanganya, hapo ndo alikosea. Ungefanya hizi vitu peke yako. Sasa unashikanaje na nini?
Lakini unasikia wase mpaka kuna swali kwa
Hadi wanaitagwa nini? Anaitagwa nini? Ni hadisi ama ndo nini?
Sijui nani huyo?
Asidi. Unashikanaje na asidi? Ama anaitagwa nini?
Kasongo Asidi.
Adui ya kuna jina watu asidi hiyo.
Hasidi.
Mahasidi.
Asidi hadi anakupanga na kuonyesha tuende tufanye hii mboka.
Maadui. But then ni weird. Watu wamekuwa enemies for 10 years.
Alafu ujue
Ati all of a sudden.
cheki ujue hii vote ilikuwa confidential.
But ni weird kusema ni enemies juu wase wanakulaga do mingi jo.
Hakuna Raila hakujua nani alimpigia kura ama nani, unanipata?
Nani alisema no? Nani,
Kwa hivyo hata labda best yake alimnini.
Lakini unaona vile nani alipasua?
kwani alanigi from mistake?
Nani alicheka after hiyo loss?
Unasikia hadi TZ walipigia jibu, hebu ni show.
TZ walipea Djibouti.
Ndio.
Ai.
Unasikia South Sudan tu ndo ni kama ilikuwa na Kenya.
TZ hataki story zote siku hizi.
Babu Owino, hebu fanya mambo yako man. Babu Owino.
Na unasikia mimi na feel baba angeshinda hii kiti ya tutoke. Kuna vitu mingi sana hii serikali ingezidi kutufichia.
Kama
Pati ya nani ya Rao hii Kenya inadai tu sana. Ni very important kuliko akiwa kwa huko nje.
Si alisha nini?
ni kweli nini?
Rao si opposition.
Nani opposition?
Si wako bro, sasa ni broad
Si wako
Broad based.
base.
bread based.
Na unajua vitu mingi sana tumeno through huyo mjamaa.
Sasa ni Riggy G ndo anatuweka kwa rada. Sasa ni Riggy G wa Munyoro.
Lakini nadhani mwenye lakini ai sahii tuko tu wajanja kwanza, tuko rada, tutulie tuone ni wapi kuko the best place.
Hata si nafaa tuende wa Munyoro tutembee. Hakuna ni wapi.
Jana tukisema ati tunaenda ati kwa Munyoro,
Ashakunia. Nani ashakunia?
na Ruto amechoma kwanza.
Sasa sijui.
Haya, baba pia hatuwezi mwekea ati 100 juu unaona venye kuna venye mtu anaweza jengwa aondoke ngori, unaona?
Mado.
Lakini iko tu sawa.
But tuna hope tu
Iko tu sawa, ni siasa na siasa ni part of us.
Vijana watu wachukue kura zao man.
sasa tunafaa tu na wasio kwanza kura hii 2027, lakini siwezi taka kuongelea maneno ya 2027, but chukua ID, chukua kura, kuwa prepared kuvote, kuwa prepared kuweka ule leader mwenyewe unataka akuserve wewe, unaona? Tuache hiyo complain sana pia. Sahii tumefunguka macho, tumeona tunafaa kuleta kitu yenye Inatufanya tunafunguka, tunasaidika si wenyewe kwa wenyewe. Si kushinda hapa tunashinda tunabishana. Mtu unawezaje mpe kura tena anakaa ni kama anataka kutesa bado. It makes sense. Na inafaa life yetu inakuwa poa sana. Hivyo ndio mimi na believe.
Very true, very true, very true, very true. So that was our time. Chokora Wasafi podcast, we are back. Tunajaribu kuwakumbusha we are back. Kila Sunday tutakonga tu tuko hapa, tutakuwa tuna upload something new each and every Sunday. Kwa majina bado ni Julie Thiosh, Chokora Msafi.
Na mimi ni Slim Bro. Ni cheki hapo Facebook Slim Bro Kenya, Twitter @SlimBroKenya, @_SlimBroKenya, TikTok Slim Bro Kenya.
Kila mahali.
Yaani kila mahali tu search jina Slim Bro. Ni cheki, yeah. Big up.
Dexter Mungai hapa kama kawa kama kawaida. We are out.